Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bana Zuchu leo ameamua kufunguka ya moyoni tena, kafunguka kwenye hii hapa baada ya kuandika barua ya BASATA na kusema atakuja aendelee kuendelea kutoa hasira zake. Unajua moja ya vitu ambavyo vinaweza vikapunguza hasira ni kulia, kumwambia ukweli mhusika, na yenyewe ni moja ya vitu ambavyo vinaweza kukusababisha hasira zako zishuke, yani hasira zako ziishe. Zuchu bana akaamua kufunguka na kutoa hasira zake ambazo ameziweka ndani ya moyo wake, yani ndani ya kilindi cha moyo ameamua kufunguka bana issue hii hapa na kusema kwamba Zuchu, umauti wa tasnia yetu, yani umauti wa tasnia nzima ya burudani bana. Ameendelea kusema ya kwamba tunanukuu kutoka kwenye ukurasa za Instagram bana za Zuchu bana, ameandika ya kwamba huu ndio umati wa tasnia hii unapoanzia, sijui nieleze vipi hii hisia zangu zipokelewe kwa heshima ya kutosha na utii bila ya kuchukuliwa kama mjeuri, ila kwa hii umetuonea sisi ni vijana tunaotafuta riziki bila ya kuchoka. Sisi ni vijana tunaotafuta riziki bila ya kuchoka, umetuonea. Yani kuna key fulani ambazo Zuchu bana anazungumza humu ni kwamba zinatoka kabisa ndani ya kilindi cha moyo, kama nilivyokuambia, anatoa hasira zake. Tunatafuta riziki bila kuchoka, lakini pengine wazazi wetu BASATA Tanzania mmekuwa mstari wa mbele kutuvunja nguvu mbele ya jamii bila kujali hisia, muda, vipaji na uwekezaji unaofanyika. Bila kujali hisia na uwekezaji unaofanyika. Ni wamekuwa mstari wa mbele kuwavunja moyo, yani wamekuwa mstari wa mbele kuwakatisha tamaa. Baada ya kuwakusanya na kuweka sehemu moja, wao ndio wamekuwa mstari wa mbele kuwavunja moyo bana. Unaona bana? Da, inauma sana yani, unaona? Inauma sana. Kuwavunja moyo. Lakini aliendelea hapo awali umekuwa mstari wa mbele kuwavunja moyo uwekezaji hapo awali mlitoa mirabaha wasanii wa WCB hatukuhusika top list, wakati kitakwimu za namba mauzo na ufanyaji vizuri katika chati zote kasoro yenu nyinyi BASATA COSOTA. Ni shida wazazi wetu. Nini shida wazazi wetu? Inawezekana vipi kisha hapo tunalaumu kwa kutoshiriki tuzo? Ni wazi kuwa hii imekuwa wazi sana kama mamlaka ya kisanaa inafanya kazi kupinga juhudi za WCB, lakini pengine hii hasira mnayoipandikiza juu yetu tunahitaji kwa mafanikio chanya yetu na mashabiki zetu mnaotupigania. Mwisho niseme kazi iendelee. Mashabiki zetu Mbosso, mabosi wetu, mashabiki zetu, mabosi wetu, mtusamehe sana kwa kero mnayokutana nayo, haikuwa mikononi mwetu. Wenye mamlaka washasema sisi ni nani, tuwe na subira na msituache, maana nyie ndo kimbilio letu. La mwisho, nawapenda sana, sikukuu njema, sikukuu njema, kazi iendelee. Sikukuu njema, kazi iendelee. Zuchu bana ameamua kufunguka na kuyatoa ya moyoni kabisa bana. Mwanadada huyu Zuchu Mlimbwende bana ameamua kufunguka mazito sana. Kazi iendelee bana. Unaona bana, Zuchu amekuja na ujumbe huo bana. Watu wanaowakatisha tamaa ni wazazi. Yani kama we kimfano uko nyumbani, mtu wa kwanza anayekukatisha tamaa anakuwa ni mzazi wako, aliyekulea, aliyokuzaa. Huwezi kazi hizo. Wewe kila siku ni wa kushindwa, hakupi hata ule moyo maana Utaweza, pambana, pambana. Na anaamua tu maamuzi ambayo hajakushirikisha. Unakuta tu kaamua bana fulani bana, unaona vitu kama hivyo bana. Zuchu analalamika, kwa nini muamue? Yani hata kama ni mahakamani kesi inaamuliwa tu wewe, yani hawakupi ruhusa ya kujitetea. Hiyo sio haki. Zuchu amezungumza, sio haki. Inaonekana amezungumza akiwa na hasira sana, yani akiwa na hasira sana. Kazungumza mambo mazito, yani akiwa na hasira kupitiliza bana. Unaona? Bora hata ungesikiliza basi, kwa nini ilikuweje? Kumbe mpaka masista walipitia hicho kitengo na kusema yao kuhusiana na jambo hilo bana. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa, Safi Online, weka komenti yako hapo chini bana. Unaona hisia za Zuchu alizotuonyesha mashabiki zetu. Amesema anatupenda sana, I love you, na sisi tunakupenda. Weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Safi Online ndo habari ya mjini na kusogezea kila kitu ambacho kinatokea kwenye mitandao ya kijamii muda wowote, saa yoyote. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online. Safi Online, one love.